Anuary Mlawa, kwanza hongera kwa ushindi huu. Kwanza ushindi umepokeaje na vile vile mpinzani ulimwini wapi?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillah, maana bila yeye hakuna mimi. Mpinzani wangu na Migwede sio mpinzani mbaya sana, ila si kwamba nilikuwa najifunza na kumwangalia sana, huwa nilikuwa namfuatilia, nikaona hana effect kwa sababu ukiangalia katika fight zake alizocheza na mimi ndio fight ngumu anakutana nayo. Sawa kacheza mechi nyingi, ile ndio fight ngumu kakutana nayo. Kwa hiyo nimejaribu kumwin madhaifu yake, nimejaribu kuangalia sana uchezaji wake, nikaona ni kawaida sana, hawezi mimi kunisumbua. Kwa hiyo nikaonyesha uwezo wangu nilichobarikiwa, nilichofanya mazoezini pia chini ya usimamizi wangu kocha Kanda Kabongo. We did it like that, kama hivyo.
Pengine yule anatumia orthodox way southpaw. Unadhani hiyo ndio ilikuwa njia rahisi ya kumwini kulingana na yeye mara nyingi labda amekutana na wa orthodox wenzake?
No, naweza kusema kwamba alivyokuja mimi ndo nilivyompokea. Huwa mimi sichagui wala sibagui. Ukija Orthodox nakupokea na ukija Southpaw pia nakupokea. Kwa hiyo yani sina fagio, mimi fagio la chuma, kinda ponda. Kiroho mbaya bila kuchoka.
Baada ya hapa tutegemee kazi gani?
Nadhani on way to the top. Kwa hiyo yani walokuwa juu hapo mbele yangu wajiandae. Ndio na wish sana hivyo yani. Wajiandae sana nakuja.
Kocha Kanda Kabongo.
Lao usiondoke basi.
Kanda Kabongo, kabla ya tukio tulikutafuta, baada katikati ya tukio na baada ya tukio tunakutafuta. Mpinzani mlimuonaje na mikakati ilikuwaje hadi inaonekana kazi imekuwa rahisi ukilinganisha na watu walivyokuwa wanadhani?
As a blue corner. Kwanza, unakumbuka niliyokuambia? Unakumbuka baba? Nilikwambia Migwede is very strong but is very slow. Umekiona? Is very strong. Ana powerful right hand lakini is very strong. Very slow. Hawezi kupiga right hand. Ile right yake haiwezi kutupata. Raundi zote 8 tumecheza, hajatupiga right hata moja. Nilijiandaa, nilimwandaa bondia wangu tukabiliane na ile right. Tumeifuata, hajaipiga, kaipiga, tumeikwepa, tumepiga counter, tumemdhibiti. Kwa hiyo alhamdulillah, mazoezi niliyotoa kwa bondia wangu yamefanya kazi. Jambo la kumshukuru Mungu. Tunaangalia ajayo. Tunategemea Peak Time Promotion watupe kazi ngumu zaidi kuliko hii ya leo.
Kanda Kabongo, mechi kulingana na ukubwa wa mechi watu walitegemea mechi itakuwa ngumu sana hasa kwa Mlawa, lakini imekuwa rahisi. Makocha wengine wana kipi cha kujifunza kutoka kwako?
Yaani kikubwa ni kuangalia especially local fight. Kocha unavyomuandaa bondia, unamuandaa bondia kutokana na mpinzani wake wa ndani, madhaifu yake, weaknesses zake na ubora wake. Kwa hiyo tukiwa tunajiandaa kulingana na madhaifu wa mpinzani na ubora wa bondia, na bondia akakidhi vigezo, akakidhi kila kitu, fight inakuwa easy. Ulivyomuona kwa Mlawa, fight ilikuwa easy, kama sio fight ngumu. Migwede akaonekana bondia wa kawaida sana, tukampiga kama ngoma, ndio tukampiga na tukajipigia as a blue corner.
Gwede, kwanza pole kwa kupoteza pambano hili. Pambano lilikuwaje? Pambano vile watu walivyotegemea sio vile ambavyo kimeonekana hapo kwenye ulingo. Unadhani ni nini sababu?
Pambano alikuwa gumu, ila ni matokeo tu ambayo ya kimchezo, kwa sababu mchezo una matokeo matatu, siwezi nikajuta mchezoni. Lakini sijalizika na matokeo, kwa hiyo nilikuwa naomba rematch kama ikiwezekana, si promoter Semunyu atuandae rematch, kwa sababu mimi sijaona kanipiga wapi, kwa sababu muda wote mimi ndo nacheza ngumi, muda wote mimi namwanza mimi, muda wote mimi jabu zinamkamata kwenye uso, lakini nashangaa labda kwa sababu yao wao jimu yao kubwa ya Fitika Seba, jina kubwa na nini, wakaamua kuilinda brand yao, na sisi kwa sababu tunakaa hivyo ndio hivyo shanika, umeona majina yetu ndio yanaanza kuchipukia, lakini mimi sija katika tamaa.
Wanavyodai ama Watanzania wameona kwa wewe una power lakini ni mzito kwenye kutarget mpinzani wako. Pengine hiyo ndio sababu ambayo imesababisha usiweze kuscore vizuri ukilinganisha na mpinzani.
Hapana, hiyo sio sababu, kwa sababu nilikuwa na kuna ngumi nilikuwa napiga zinamkamata na akawa muoga, ndio maana muda wote akanarudi nyuma kwa sababu ya punch. Ila tu ndio nashangaa tu yani matokeo yao yamekujaje, kwa sababu muda wote mimi ndo naanza, hata kuangalia fight mwanzo mwisho mimi ndo naanza, yeye muda wote anakimbia tu, mimi muda wote naanza na ngumi zinamfika. Lakini sasa nashangaa kwa sababu gani imekuwa hivyo, ila kwa sababu mimi naamini kwa sababu wao wenzetu majimu yao yana mabondia wakubwa kama hivyo kina Jafet Kaseba na wakina Pendo Njau, wote wako huko, ndio jimu yao, ndio maana imetokea matokeo yao, kwa sababu lazima ni mtoto wao.
Kwa hiyo mimi siwezi nikashangaa, lakini sijatoka mchezoni bado nitaendelea kuwa fiti. Mimi nishazoea nikija kuna piga KO ndo napata ushindi. Yaani kwa point hatuwezi tukashinda. Kwa sababu sisi ndo kashanika kama hivyo kule hatuna watu, amuelewa. Hiyo ndo sababu, lakini mimi sijatoka mchezoni kwa sababu hii sio mechi ya kwanza kupoteza na bado naendelea ila namuomba nani manager promoter Semunyo aandae fight ya marudio kwa sababu mimi sijaridhika na matokeo. Kwa sababu hajanipiga.
Orthodox yule kule Southpaw, ugumu ulikuwa kiasi gani?
Au kwa ugumu wote, kwa sababu Orthodox mimi sparring nacheza nao, ndio maana umeona sija muda wote nilikuwa mwanza yeye.
Hata
Yaani kama ingekuwa ananisumbua yeye ndio angekuwa ananianza. Lakini muda wote mimi nilikuwa naanza na nashambulia. Hata ukiangalia fight ya sasa hivi ukisema uangalie kwenye video, mimi muda wote naanza, ndio maana nashangaa matokeo haya yamekujaje. Kwa sababu muda wote mimi ndio namwanza dogo anakimbia, muda wote anakimbia yeye. Sasa mimi nashangaa imekuwaje eti kascore yeye ame round mbili ameongoza round mbili gani?
Shukran. Tulikuja Chanika, ukaahidi watu, wakaahidi watoto wa Chanika, mkawatuahidi vitu vingi, lakini matokeo yametoka hapo kama mlivyosikia. Unawaambia nini Watanzania na unarudiji Chanika?
Nitarudi kama nilivyokuja, na kwa sababu hii ni michezo. Cabinet imekaa imetoa matokeo yake, imejiridhisha, sawa. Lakini sisi tunasema ilikuwa matokeo sio ya kutoa vile, kwa sababu sisi tuna score wakati wote, tunaanza sisi wakati wote, sawa, na vitu vinanasa kichwani, lakini wenyewe wamefanya maamuzi ya kutoa ushindi upande ule kule. Kwa hiyo tunasema yote family la, hii ni michezo, sawa, lakini bado tunaomba rematch kwa sababu hatukuridhika na matokeo haya. Tunaamini sisi bado tunaweza. Na nimewaambia washabiki wangu wa Chanika, hata kama tutaenda, kuna matokeo ya aina tatu: draw, ushindi na kupoteza. Kama tumepoteza kupitia cabinet ya maamuzi, basi poa,